Shirika la Mzalendo litaelekea mahakamani kutafuta ushauri kuhusiana na iwapo demokrasia ya maelewano, yani negotiated democracy, ambayo imekuwa ikitumika nchini inakiuka katiba au la. Kulingana na utafiti wake, licha ya kuwa demokrasia ya maelewano ina baadhi ya manufaa kwa wanaoipendelea, mfumo huo umebainika kukiuka baadhi ya vipengee vya kikatiba kuhusiana na uhuru wa raia kuchagua viongozi wanaotaka, mbali na kukandamiza wanawake na vijana kushiriki katika siasa. Aidha, utafiti wao umebaini kuwa idadi kubwa ya wadau katika ulingo wa siasa wanapinga sheria ya kudhibiti viwango vya fedha zinazotumika katika kampeni za siasa.
It has intensified parochial politics and compromised the effectual capacity of youth and women to participate fully.
Political parties are very, very, very much interested in continuing to use negotiated democracy. They say it's less expensive, it's less chaotic, and it sanitizes politics. But your regular mwananchi who wants to seek an elective position is struggling with negotiated democracy. And like we pointed out, it seems to go against democratic values of free, fair elections based on universal suffrage and the participation of everyone and the sovereignty of the citizen in being represented by their democratically elected representatives. Can we have a judicial opinion that helps us to determine if we're going to move forward with negotiated democracy, how do we move forward with it? Or do we completely do away with that? The provisions in the Political Parties Amendment Act that have introduced negotiated democracy, do they become annulled, or are they going to be declared unconstitutional? I think that only the judiciary can help us to clarify. So that is what we have recommended.